Mabwana na mabibi, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, ni Millard Ayo Blue Boy, the one and only Millardayo. In the building tunaye Frida Amani, the one and only Fifi, Fi na Vido Vidonga, Vido Vidox.
Oh yes. Naam.
Yes.
Mm.
And guess what? Leo ndani ya mjengo tunaye kwa heshima zote mkali wa hizi kazi kwa mara nyingine tena, Chidi Benz.
Mm. Naam.
Yes.
Wa knock knock wa kusema
Mabaya.
Mabaya.
mabaya, wana talk talk mdomoni wanatema fire, wanatuunguza hawafai.
Wana mabaya. Hawafai.
Noma.
Ah, noma kabisa.
Benzino.
Naambie.
Bwana, karibu mzee wangu.
Asante, asante sana.
Mm.
Rashid Abdalla Mohamed Makwiro.
Naam. The suit looking nice nini?
Bwana.
Umependeza bana sana.
Yeah, nashukuru, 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 nashukuru.
Saa nini clean clean.
Nashukuru.
Mambo ya jumba.
As always.
Jumba.
Mm.
Bwana, nimesema nakuja hapa, kwa hiyo lazima niwe na jumba kidogo.
Na limekaa mahala pake.
Limekaa.
Ametaja Rashid hapo. Watu wangapi wanakuita Rashid kwenye maisha yako? Tukiachana na sisi ambao tunakufahamu kama Chidi Benz.
Watu wengi wananiita Rashid, lakini kwenye huku kwenye kamera na mic wachache.
Mm.
Lakini watu wengi wananiita Rashid.
Mm.
Mamangu ananiita Rasha.
Anakuita Rasha.
Toka mtoto mimi ananiita Rasha.
Maana yake nini?
And Rashid ni nafikiri ni short, yeye ndo toka mdogo Rasha.
Ah, ile Abdalla nini akaweka Rasha. Unya.
Bana. Muonekano wako ni tofauti kidogo na ambavyo tulizoea. Lakini tuanzie pia na jumba ambalo unalo leo.
Mm.
Kuna namna sasa hivi kama Chidi ameamua, kuna pigo fulani ukimuona haumuoni, yani lazima wewe ameshine vizuri.
Classic.
Mimi yani kushine vizuri unajua.
Umeamua kubadilisha style kidogo ya jinsi ambavyo unaonekana kimavazi.
Hamna, hapana, sio maana ni kwa sishani vizuri hapo katikati au? Mimi sijakuelewa ni
Labda kwa sababu ulikuwa upigi majumba sana.
mna cha jumba suti bega aliniambia bwana brother na kufanyia na kutengenezea suti.
Suti inamaanisha.
Nimwambia nenda kwenye interview ya Millard. Yeye kaamua mwenyewe tu.
Yeah.
Na sikujua kama itakuwa suti itakuwa nini, yeye kaamua sasa mimi nakutengenezea brother sasa hivi. Na nakutengenezea.
Yeah.
Kwa hiyo saa zingine unasema muonekano ndo ni kitu ambacho ndo kinakutambulisha, si ndio? Sio kama kuna mambo maajabu mengi sana, lakini na unakuwa nataka kuweka tofauti ya hivyo hapo katikati unaposema sikuwa na suti hapo. Yeah, kwa hiyo najitahidi kuwa smart.
Okay.
Yeah.
Mm.
No, ni ile la kujitahidi kuwa smart kwenye sehemu ya mafunzo ambayo ulikuwa nayo huko,
Safi sana.
Yeah.
ni sehemu ya mafunzo pia mlikuwa mnapewa kwamba uvaaji na nini mnatakiwa mbadilike mkirudi mtaani.
No. Mimi pia sikuwa yani mimi nimepita kwenye matatizo, lakini mimi ndo nilikuwa mtu napendeza kuliko mtu yoyote. Millard, tukiongea reality.
Mm. Mm.
Nilikuwa navaa sana na gharama na nini, yani hiyo vitu nilikuwa vikawaida kwangu.
Yeah.
Kabla ni kipindi ambacho mimi nilikuwa nafikiri kwanza hata tuzo nilikuwa mimi tuzo navaa suti, mimi ndo nimefanya, yani niko sawa, yani umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo mapito ndio yanasababisha uonekane tofauti, lakini baadaye unajirudi unaona okay sawa, lakini mimi ni huyu. So umeelewa?
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji kukaa katika mstari sahihi.
Mm.
Toka umetoka rehab, umekuwa na muonekano wa tofauti. Mwili umeongezeka kidogo. Unapenda muonekano wako wa sasa?
Siupendi. Lakini ndio muonekano ambao niko nao, kwa sababu mtu mwingine anakuambia umebadilika, umerudi kwenye sasa hivi ndio umerudi ulivyokuwa. Unawaza mimi nilikuwaje wewe? Sio, umenielewa? Mtu anakuta sasa ulimerudi kama zamani. Nawaza nani akarudi zamani? Sio, kuna kwa sababu kuna watu wengine mimi zamani walikuwa pia wembamba.
Yeah.
Mm.
Katika mziki huu wasanii hao walikuwa wembamba, si kwa mimi wengine wanene.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa kurudi kama zamani haiwezekani, lakini unavyosogea vyakula unavyokula haya na nini na maji na nini na juisi ndio vinabadilisha muonekano wa mtu, lakini mtu huwezi kurudi kama zamani.
Mm.
Maana yake inabidi kusema urudi kama zamani, maana yake Ukumbuke vile ulikuwa unafanya zamani ndo sasa hivi, lakini sasa hivi si mtu mwingine.
Yeah.
Yeah.
Ulivyokuwa rehab ulikuwa unajifeel kwamba umebadilika au tulivyokuja huku mtaani ndo watu wanakuambia umebadilika unaiona hiyo?
Nilifeel nimebadilika. Nilikuwa nakaa tu, unajua, kwa nilifeel nimebadilika. Nilifeel nimebadilika. Lakini nataka nifanye mpango nianze mazoezi. Nataka siupendi mwili unanitesa.
Unakutesa kwenye kitu gani? Kwa sababu wanasema unajua hiyo ndo miili ya pesa bana.
No, miili ya pesa, miili ya pesa, pesa sasa zenyewe ziko wapi?
You're glowing, you're shining.
Unajua pesa kwanza sio mwili wa pesa. Ukiangalia mbona mimi na pesa, mbona ana kitabu? Kwa hiyo sio mwili wa pesa. Unanitesa kwamba kiafya, kuwema nini, shughuli zingine, saa zingine kufunga viatu unanitesa. Lakini pia nashukuru Mungu pia kutokana na nilikokuwa. Si ndio Millard?
Yeah.
Ni kwa kiukweli. Kwa hiyo unaona sawa. Na niko nayo, nashukuru Mungu. Nilikokuwa nilikuwa sio kuzuri.
Yeah.
Yes, sio kuzuri.
Wikipedia inasema mwaka huu Oktoba 13 unatimiza miaka 40. Ni sahihi?
Hongera sana.
Ni sahihi?
Na miaka 40.
Do.
Najisahau saa zingine kwamba sasa nimekuwa mtu mzima. Hey, yani sio tena ile 20 20 ngapi 28 bwana 40.
Yeah.
Yeah.
Kwenye zaidi ya miaka 20 yako ya ujana, moment gani ambazo unazikumbuka na unazimiss?
Moment usikumbuka ni moment ya kuishi salama, peace na kutengeneza marafiki. Kama hivyo kina Millard tumekuwa muda mrefu tunajuana na watu wengine pia, watu wa kwenye habari na muziki na yani ndio hivyo, yani kutengeneza urafiki na watu.
Mm. Yeah.
Kwa sababu huwezi kusema basi eti nakumbuka nilinunua si benzi gani, lakini nimetengeneza urafiki na watu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo na kuishi kwa amani ndio tunachokumbuka.
Mm. Okay.
Yeah.
Na kuna moment unazimiss?
Of course lazima binadamu miss moments.
Mm.
Lazima, lakini sasa tunaendelea kusema isha. Unajua kuna mtu ana pesa kuliko sisi wote hapa ndani, anaishi maisha kuliko sisi wote ndani hapa, lakini kafa jana.
Mm. Mm-hmm.
Unajua hilo?
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona mwenyewe anayeamua kapita, una Rashid hilo namwacha. Lakini huyu hapa si fulani namchukua, umeona? Si ndio kama umeelewa yani?
Nakuelewa.
Yaani kuna watu wametuzidi, wameishi, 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 wameishi. Mfano Malkia kaishi, kaishi, kikafa. Kwa hiyo saa zingine man tunavyo hivi unavyokuwa hivi, shukuru Mungu. Kuna mtu hajaamka jana.
Kweli.
Tunaongea na sasa hivi tunavyozungumza hivi kuna mtu mwingine pia anakata roho. Iwe Muhimbili, iwe Amana, iwe yaani sasa hivi tunavyoongea kuna mtu anakufa sasa hivi. Si tupo hapa. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na la uzima, kuna vitu ambavyo unavijutia kwa miaka 40, kwamba ndani ya miaka 40 kuna vitu usingevifanya, labda ungekuwa sehemu
Kuna mimi si hakuna kitu najuta. Mimi nimeishi, naishi maisha.
Mm.
Nagundua kwamba mimi sio kama Puff Daddy, lakini Puff Daddy huko jela, mimi niko Kwa hiyo unaniambia nini?
nje.
Si umeelewa?
Mm.
Sijuti mimi. Si umeelewa? Kuna R. Kelly hao si ndio walikuwa, si ndio bwana? Yes, na hao hizo hao majina makubwa.
Mm.
Lakini wao wako ndani, mimi niko huru. Na umaskini wangu uliokuwa nao sio kama P Diddy, lakini P Diddy yuko ndani nao. Na nguvu zote.
Mm.
Usifanye mchezo na Sean, watu wanamuita P Diddy, Sean Combs, sio mchezo.
Hatari.
Mm.
Lakini uko jela sasa hivi, anaweza hata kuwa hapa kwa Millard hapa akasema niacheni maji nishuke chini niende Kariakoo mara moja.
Mm.
Hawezi. Sio mchezo. Yeah. Kwa hiyo mimi sijuti, mimi naishi namshukuru Mungu.
Hivi wakitaja orodha ya wasanii wa Tanzania wa hip hop ambao walipata mafanikio katika umri mdogo, unajiona ndani ya hiyo orodha?
Yeah. Nilipata mimi niko kwenye yaani mimi
Mm.
siiti kujutia kama nilivyosema. Yaani nahisi wakati napata hela kwanza nilikuwa kwenye umri mdogo.
Yeah. Hivi ilikuwa miaka mingapi hiyo?
Mimi nimechukua tuzo mwaka 2007 ya kwanza Millard.
2007.
2007 ilikuwa wapi?
Kwa Arusha darasa la 7 huko nasoma.
Unaona? Kwa hiyo 2007 ndio nachukua tuzo ya kwanza.
Hapo kuna miaka 18 kama sikosei.
Hatari ndio.
Unaona? Kwa hiyo nikachukua tena 2008, 2009, 10. Kwa hiyo maisha yalikuja boom.
Alafu sikuwa na mipango yani. Kiukweli mipango hiyo haikuwepo.
Yeah. Mm.
Nilikuwa naishi tu yani.
Yeah.
Naikutana na watu, wanawake na nini, wanawake wengine walikuwa sio wazuri.
Yeah.
Unajua mimi nimekutana na wanawake wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo wengine hawakuwa wazuri yani, umeelewa? Yaani hawakuwa katika sehemu ya kwamba akae naye akwambia bwana usifanye hivi. Yeye anataka ile moment tu mnavokaa vile, panda ndege leo umeshuka hapa, umeingia hapa, msafara hapa hapa vile yani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa mdogo. Alafu pia namshukuru Joseph Kusaga, namshukuru sana, namshukuru sana, lakini
Mm.
kuna namna kipindi ambacho mimi nilikuwa mfano kama Marehemu Ruge hivi, yani hawakuwa wanatupa elimu yani, si umenielewa mimi, that's a reality.
Mm. Mm.
Hawakuwa wanatupa elimu.
Mm.
Chidi, no, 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 don't, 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 usifanye hivi. Hawakuwa wanatupa elimu. Na pia hawakuwa wanatupa pesa nyingi tofauti na watu wanavyodhani.
Okay.
Si umenielewa?
Mm.
Yani tofauti na watu wanavyodhani, tulikuwa ustando mwingi. Matangazo, show nini, magari, mabasi, mapicha, lakini tulikuwa tunapata pesa nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ustando mwingi lakini hakuna pesa nyingi, tofauti na sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi man, nasikia mashallah vijana wana pesa bwana.
Mm.
Vijana wana pesa na wana pesa yani.
Yeah.
Sisi hatukuwa tunapata pesa nyingi, matangazo tulikuwa ndo mengi, redioni, show nini hivyo yani. Kwa hiyo hawakuwa wanatupa elimu fulani, ingekuwa wanatupa elimu hiyo.
Mm.
Mfano Lucas Mkenda, unajua unamjua bwana Lucas Mkenda eh?
Mr.
Mr.
Nice.
Nice.
Yeah, ni mtu ambaye hakuwa pia na elimu hiyo ya fedha.
Yeah. Mm. Hapo unazungumzia elimu ya fedha. Okay.
Lakini Lucas sio mchezo. Yani respect kwa Lucas Mkenda. Mimi mtu kaza hataki muongelea Lucas Mkenda. Mimi Lucas Mkenda aliniachia nyumba,
Uh-huh.
Mm.
gari, ndani kila kitu.
Uh-huh.
Na akanipa kama milioni 12 hivi kwa miezi zile alikusafiri akaniachia pale Sinza. Na hata sijui kana kumbukaga sijui Lucas.
Nyumba yenyewe nyumba ilikuwa iko Sinza.
Sinza ilikuwa pale ndani ya kila kitu.
Mm.
Yani friji nini yani hivyo yani.
Ehe.
Alikupa nyumba kama yako ama kaa tu?
Yani kaa nasafiri bana, yani sijui yani Lucas alikuwa anafanya vitu unajua, kwa lakini hakuwa na elimu hiyo unajua.
Eh, eh.
Kwa hiyo lakini kwa hiyo na mimi pia imepitia hiyo. Hatukuwa na elimu. Alafu pia hakukuwa kuna mipango. Tulikuwa tunaishi na hao watu ambao walikuwa kwenye media walikuwa watupi pesa hizo.
Mm. Mm.
Tulikuwa ni radio tu star nini, lakini hakuwa pesa hizo.
Hapo kidogo Chidi. Ni elimu au hamkupewa pesa? Which is which?
Hatukupewa pesa na pia hatukuwa kuna elimu hiyo. Sasa hivi kuna watu, yani sasa hivi wasanii wengi wana management.
Mm.
Watu wanakuangalia. Sisi hatukuwa na, mimi niko na familia, niko na wasanii wale na inawaendesha, tunalipa pesa kwa mkono, hamna manager, hamna boss, hamna nani, mimi ndo mwenyewe nasafiri nao, lakini kila sehemu naenda nao, nalipa magari, naweka mafuta.
Mm.
Wao wanasafiri tu, wanaenda tu, yani wanaimba. Kwa hiyo hakukuwa kuna mipango, hakukuwa kuna mtu wa kusema
Mm.
Kwamba inabidi iende hivi iende hivi.
isiende hivyo, benki kwanza kuna shilingi ngapi, hapa isitoke, tusilipe magari 10, hakuna haja ya kuweka magari 10 msafara, hapa magari wawili watasafiri nyinyi, yani kulikuwa hakuna mipango hiyo.
Ah.
Na hakukuwa kuna mtu ambaye aliwahi kukuambia, labda ulisema haukuwa na watu wa kukuambia. Hawakukuambia hata baadhi ya vitu kama labda Chidi hichi kitu usikifanye hivi. Ulikuwa unasikiliza?
Kwanza watu wako wana roho mbaya, ni wana roho mbaya sana, unajua watu wanashindwa kujua tu. Wana roho mbaya sana watu kwenye mziki, watu kwenye mziki wana roho mbaya sana.
Mm.
Mm.
Watu kwenye mziki sanaa sijui nini,
Mm.
Mm.
wana roho mbaya sana. Na wanashika mtu ambaye andiki mziki yeye lakini anachukua pesa ya msanii. Wana roho mbaya sana. So unajua yani yeye haimbi.
Yeah.
Yeye haimbi, andiki, haendi studio, haendi wapi.
Kweli.
Mtu kati.
Yani hata kumuona yani yeye hayupo kwenye, ajue hata kutunga mashairi yani kusema baba mama na lakini ana pesa ya msanii. Ndio watu wako wao nao hata Ulaya. Ulaya kuna watu ambao yani hawajui kuandika verse ya Jay-Z. Lakini ndio na hela ya Jay-Z, nani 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 msanii. Ndio game iko inaitwa game. Ni mbaya sana. Mimi kuna kipindi Nilikuwa mtu akija msanii, kaka mimi naomba CD, kaka mimi namwangalia, naambia wewe shule vipi?
Mm.
Hivi anatamani nimwambie wewe, yani mimi kuna mtu nimewahi kumwambia wewe
Soma.
Mm.
natamani nivue mimi nikuvalishe wewe ufike hata pale baharini.
Mm.
Yani hata uvae, yani ufiki.
Mm.
Lakini kuona blaza mimi nataka muziki na kipaji, mimi unaona mtoto mimi nisikize kaka, mimi mtu analia, yani unasema man, huyu anataka kuingia wapi huku?
Mm.
Eh.
Huku kuna balaa inaitwa game.
Viatu vyake vigumu
To wasanii wengi hawajui hilo. Nimekwambieni hapa mfano wa Puff Daddy, P Diddy. Wewe yani utanitajia nani hata hapa Tanzania eti tajiri au ana hela au ana mafanikio? Nani utaniambia? Afu ukishamaliza kunitajia unanitajia, mtajie P Diddy. Si ndio bwana? Anarudi mwenyewe nyuma hivyo, sina lolote. Kwa hiyo inatisha, it's a game. Watu inabidi wajiandae, wajipange.
Kwenye hii game Chidi ulikuwa una umesema hela ilikuwa ni ndogo, lakini sisi tunafahamu ulikuwa una majumba, ulikuwa una magari, ulikuwa yani kwenye mtazamo wa watu ambao tulikuwa
ya kifahari tena.
Maisha mengi yalikuwa ya uongo, watu hawajui.
nao. Sasa tusaidie tufungulie vizuri hapo kwenye hiyo game.
Maisha mengi yalikuwa uongo.
Eh.
Maisha yalikuwa uongo I say. Maisha mengi, mimi sitaki kusema uongo eti nilikuwa na majumba.
Mm. Eh.
Maisha mengi yalikuwa ni ya uongo.
Yale magari hayakuwa ya kwako.
Alikuwa meusho meusho tu, connection connection tu. Hakuwa maisha yalikuwa mengi ya uongo.
Eh. Nakumbuka alikuwa anakuja kwako Ilala kwenye apartment, tunapika, tunakula misosi. Ile apartment ilikuwa ya kwako?
Hii ilikuwa ni nyumbani, yani babangu kadhaa zipo.
Eh. Okay.
Kwa sababu kipindi kile pale ndo nilikuwa nakaa mimi mwenyewe.
Ah.
Alafu nikapata kazi, kwa hiyo ndo nikapatengeneza nini nini kwa kipindi kile, lakini maisha mengi yalikuwa uongo.
Mm.
Nafikiri hata sasa hivi pia maisha mengi ni ya uongo. Alafu vijana hawajui.
Mm.
Hawajui kwamba kwanza hii kazi ni kazi mbaya, unajua. Ni kazi ya kishetani na sipendai kutamka hilo, lakini ni kazi ya kishetani.
Kwa nini?
Oh, yeah, mbaya sana, mbaya mbaya mamangu sana sana. Si unaimba mziki, unakaa stage watu wanaimba na wewe.
Mm.
Hakuna mtu anayeamua hivyo, ni jamaa tu.
Mm.
Wewe umeshanielewa ninachoongea?
Nakuelewa, nakuelewa.
Mimi watu wanazimia, mimi nishafanya show watu wanazimia.
Mm.
Hata juzi nimefanya, yani watu wanalia, mtu anakuja analia, mimi navua nguo, anavua nguo nini. Sasa ile maana yake unamshika yule na roho.
Mm.
Alafu anatakiwa kushika roho, si unajua ni huyu.
Mungu.
Kwa hiyo mbaya inakuadhibu mahali. Kuna mahali inakuadhibu. Ndio maana sisi tunapata sana matatizo mengi watu bila kujua. Na mfano hata magonjwa. Mfano ukisikia Tupac alipigwa Biggie, Aaliyah,
Risasi. Risasi.
Mm.
kuibe blow. Left Eye ajali.
Mm. Bob Marley.
Bob Marley cancer.
Mm. Mm.
Yaani sisi huwezi kusikia. Yaani naweza kukutajia wasanii wote wa Whitney Houston drugs, Amy Winehouse drugs.
Mm. Drugs. Mm.
Umeelewa? Yaani tunakatwa yani pop hivyo yani kwa sababu watu vijana wengi hawajui hilo
Nakuelewa.
Mm.
kwamba maisha unayoingia inabidi utekea. Unajua, afu pia sijui kama wapo, lakini na wasanii ambao hawanywi, hawatumii pombe au bangi au madawa au nani, hiyo ni safi sana kama yupo.
Mm.
Mm. Wapo.
Mm.
Wapo?
Kabisa.
Nani mfano?
Wapo.
Nani mfano?
Tupo.
Nani mfano?
Jitaje wewe pia si msanii ama unatumia?
Nani?
Wapo, tusijiweke mema mtangazaji.
Nani mfano? Ngumu sana.
Wapo.
Okay, kuna ambaye yaani usitumie pombe, si madawa, yani kifupi madawa, kwa sababu pombe ni madawa unajua. Watu wasema madawa kulevya, lakini wajua kama pombe ni madawa kulevya.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo madawa,
Wanawake.
wanawake sio mbaya sana, lakini wanawake ndio wenyewe baba, ndio wanaoleta mashairi.
Sio mbaya sana.
Mm.
Lakini umeona pia lakini pia wana cost.
Mm.
Umeona kuna wasanii wengi, mimi najua wadogo zangu wengi, anaachana mwanamke wake, anabadilika. Tena hichi ni muhimu kuongea.
Eh.
Utunzi wake unabadilika bila yeye kujua kwamba ni yule mwanamke ndo kama alikuwa sana kupenda na kupenda, hii inakuja nalia sasa.
Mm.
Nao mifano wapo wadogo zangu nawasikia na nawasikia, najua huyu najua stress mwanamke
Eh.
Mm.
unabadilika. Ni sawa sawa na Zamani TMK family ilikuwa video kwenye vibanda vya kuku nini nini. Baadaye tena ukigawiwa kwenye ndege watu wana vipi tena. Si ndio mara mimi mshike ndege tunduni kwenye kibanda ghafla tena sasa hivi mna mashampeni watu wana watu wana change wanaondoka na wewe.
Hapana.
Yaani unawakimbiza watu. Au mfano nani? Sijui nani. Yaani si ushaelewa, yani unavoanza pale unakuwa Kiswahili ile vitu zako, alafu baadaye unakuwa unaona vaa masuti na oh, nishamwambiaga hizo B. Nimekumbuka hizo B hizo.
It's a business.
Niambia brother, niko na perfume moja ya P Diddy tena, Sean John Unforgivable. Kwa nanunua gharama sana, nilikuwa ndo napulizia.
Mm.
Brother perfume kaambia wewe show yenyewe unalipwa shilingi ngapi mdogo wangu? Kwa nini unipige perfume na upige yani ya 600,000 wewe? Kwa hiyo yani unapo change ndo unaondoka na wale watu. Si umenielewa?
Yeah.
Mm.
Kuna watu sasa hivi wana mameno wanavaa sababu ni sawa, lakini unapo change ndo wale watu wanavyoondoka, wale Waswahili wale walikuwa wanakupenda ile mwanzo. Si ushanielewa ninachokiongea?
Yeah.
Zimbo zako zile mwanzo. Kwa hiyo ni tight sana, watu inabidi wawe makini sana kwenye kubadilika.
Kwenye kubadilika.
Mm.
20% mfano.
Mm.
Unaona alikuwa anaimba hivi, lakini nafikiri kuna kipindi kataka kubadilika ndo na pia na ile manage watu wako. Unajua wale watu unaokuwa nao mnavogombana ndio unabadilika.
Mm.
Wasanii si wengi wamegombana, walikuwa marafiki tunajua, tunasikia baadaye wamegombana.
Eh. Eh.
Yule anaenda kuongelea sasa Millard, yule anajua siri zako, kuna vitu mlikuwa mnafanya, kwa sababu kuna watu wengine sio mlevi, lakini kuna vitu wanafanya. Wapo wasanii wengi wanafanya vitu vya ajabu sana, sio vizuri yani wanafanya kwa sababu imezungukwa na aina hiyo kubwa ya hivyo vitu wanavyofanya.
Mm.
Okay.
Yaani tuseme ushoga, wasanii wengi wanafanya. Sisi wengine maskini na pesa zetu zonazo mia mia tumelizika, lakini wengine wanafanya hiyo.
Mm.
Kwa hiyo unavogombana vipi na yule jamaa yako mlikuwa mnafanya mfano,
Atakutangaza.
anakutangaza, atakuwa anaongea unaumia, atakuwa unajua anajua kila kitu, tuko nafanyaje vyumbani, anajua kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo inakuuma, mnaimba lakini mnagombana, mnasemana lakini inakuuma. Wapo mfano tena ndo wakubwa ni kabisa, inasumbua.
Mm.
Si anajua siri zako, tulikuwa tunafanya hivi, tunaenda kuloga hivi, tuna uganga tunafanya hivi, tunaomba tupake dawa hivi, tunalala wote hivi, tunajificha hivi.
Mm. Mm. Eh.
Kasi hatufanye hayo.
Mm. Wewe ukweli kabisa kwenda kwa mganga?
Mimi sifanyi. Halo, mimi namshukuru Mungu bwana. Mimi ila nimepata hizo pesa.
Eh.
Pesa zimeenda.
Mm.
Nimebaki na maisha, nimeingia maisha ya taabu ya hayo matatizo yangu.
Yeah.
Nimepigana, nimeishi.
Mm.
Nilikuwa nakucheki hata wewe.
Yeah.
Unajua Millard mimi bwana vibaya, sielewi vile kwamba najua Millard nikimwambia kuna aibu wanayo kuwa mimi najua wewe ndio mimi najua Chidi, mimi siwezi shindwa.
Yeah. Mm. Mm.
Anafanyaje Chidi?
Mm.
Yaani mimi najua na watu wangu ambao niliishi nao vizuri huko nyuma.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najua ni yani huwezi, yani ndio kuna kucheki unakwenda nashukuru kuna bwana tunakutana siku moja ukumbuka tulikutana Msasani.
Mm. Mm.
Wewe umepaki dude.
Eh. Eh.
Mimi sasa natembea kwa mguu nilikuwa. Wewe umepaki bonge la dude.
Mm.
Nikasema mimi lati nimekuona.
Mm.
Naingia machaka yangu lakini pale.
Eh.
Nikakuona.
Mm.
Imagine how nafikiria, yani mimi nimekatiza zangu mabarabarani kutoka Malidas huko nimepita naingia pale kona nakuta wewe.
Mm.
Tena si mtu ananiambia
Mimi nilikuita, nilifungua kioo nikakwambia Chidi. Eh.
imagine sasa pale. Kwa kudanganya pale alafu unanitia pale na naingia machaka yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna namna mtu ukiishi na watu vizuri, wao wao wanakuja kuangalia, wala sio lazima upate kingi.
Mm. Mm.
Yeah, sio lazima upate kingi.
Mchango wako ni mkubwa sana kwenye game. Ngoma ambazo umezitoa mpaka leo zinaishi, yani mpaka hata leo unaruka nayo. Sauti yako na sanaa yako itabaki milele kwenye kumbukumbu nzuri sana. Wakati unafanikiwa, unapata ile mafanikio, kukumbuka kuwaza au kuiogopa kesho yako in terms of bana, hii hela ninayopata bana ni invest kidogo, nijenge nyumba, hayo mawazo hukuyapata kabisa?
Maisha yetu mabaya sana ya Millard.
Mabaya sana. Ila
Mm.
nashukuru sasa hivi niko vizuri, sina neno.
Yes.
Ila maisha yetu mabaya sana Millard. Ndio maana unakuta kuna watu wengi pia nao wameanguka.
Mm. Eh.
Wameanguka vibaya.
Yes.
Sio mimi, wengi wameanguka vibaya.
Mm.
Kwa hiyo kwa muda ule yani nilikuwa naishi yani.
Mm.
Yani nimeamka I'm good, nimevaa, nimenunua, yani niko sawa, nimelala, nimeamka sawa. Hivyo.
Mm.
Ndio maana nimesema pia kupata hela udogoni kwa kipindi kile
Mm. Mm.
imecost kidogo. Yeah, imecost kidogo.
Mm.
Tofauti na vile ambavyo sasa hivi naona. Kwa hiyo sasa najiona ni mtu ambaye na second chance, napata nafasi yani kila siku yani.
Okay. Mm. Eh.
Kuna namna nikiwa kuna watu wananicheki, wananiwahi. Nafikiri wanaangalia hivyo ulivyosema mafanikio wafanya nyingi, kwa sababu siwezi complain eti nimewasaidia wasanii si collab verse nini studio nini, kwa hiyo siwezi complain.
Mm. Mm.
Mwana nachojua ndio hivyo walikuwa wanakutana na mimi tunafanya hivyo. Mimi nilikuwa nafanya studio wasanii wengine, mtu anajiandaa kunilipa afu mimi tayari nishaondoka.
Mm. Ah.
Si umeelewa?
Eh.
Yaani yeye anajiandaa nimlipe, namlipaje jamaa? Afu mimi kumbe nishaondoka zangu. Yaani si wazi yani. I'm just bwana collab yako hiyo.
Ulifanya tu.
Bo mimi huyo.
Msanii yani.
Kwa hiyo sikuwa naangalia eti wewe unipe nini unipe nini. Sikuwa hivyo, sikuwa naangalia hivyo.
Hivi kwa kipindi kile, hela ndogo kabisa ambayo ulikuwa unalipwa kwa kipindi kile ambayo Chidi Benz is on top kwa asilimia nyingi.
Kwa kipindi kile ilikuwa nategemea milioni 4. Kwa kipindi kile kwa mimi nilikuwa nachukua hizo, watu wengine walikuwa wanachukua labda laki tano, si nne, mimi nilikuwa nachukua milioni 4, milioni 5, 6.
Sema sasa umesema ukuwa ulipwi Chidi milioni 4 kwa kipindi kile kama ndefu.
We, maisha no. Yani tofauti na watu wanavyodhani. Yani maisha haya ya kuishi hivi ni tofauti.
Shida ilikuwa ni nini? Watu ambao ulikuwepo nao au ilikuwa nini?
Mbali ya watu, yani ule mzunguko wako wewe mwenyewe tu peke yake, unachukua hela nyingi kuliko yani kuliko yani ilivyotakiwa ufanye.
Kama unaweza ukalipa.
Mm.
Mzunguko wako tu ule mimi, unaelewa?
Eh.
Yani si umetoka umetia mafuta uende si wapi, umekula, umenunua nguo kama vile mimi unajua nilikuwa nanunua nguo gharama, yani ile kukaa vile
Umekula washikaji.
Mm.
ilikuwa ni gharama nyingi kuliko unachokipata.
Hiyo ndo ilisababisha ukaenda kwenye drugs kwamba ili umaintain.
No. Mi drugs watu washindwa kuelewa. Mi sikuingia drugs eti na matatizo. Mi nimepata matatizo yangu binafsi kama sivuta hata madawa.
Eh.
Ndo siri kubwa watu wanajuaga eti nilipata matatizo, nika mimi nilipata matatizo yangu, mambo yangu muziki unaanza naanza kuona mambo yanaenda chini, sivuti madawa.
Eh.
Mimi ndo hivyo, ndo siri yangu, na ndio maana shagaga watu.
Eh.
Sababu iliyokufanya ukavuta nini?
Nini kilisababisha?
Nilijikuta tu kuna yani nafikiri kuna rotation ghafla ilikuja
Mm.
ilisababisha, yenyewe ndio ilisababisha. Wala sio kwamba eti msanii au nani, kuna mimi mwenyewe kuna mzunguko ulikuja.
Mm. Mm.
Wa washikaji.
Washikaji nini hapo yani
Au mwanamke.
yani kuna hivyo yani.
Mm.
Kuna namna ilikuja.
Mm.
Alafu sikuwa najua yani nini yani.
Okay. Na hiyo hapo ulikuwa unywi pombe wala nini before?
Mimi nilikuwa sinywi mimi nikaa miaka 8 sinywi pombe.
Yaani miaka 8 kwenye industry.
Yani baada ya kuwa
Bedrop.
yani kuona ingia hata drugs si pombe.
Ah, okay.
Kwa hiyo yani
Haukumbuki kabisa ilikuwaje mpaka ukaingia?
sikumbukagi mimi ise. Na nahisi
Ya kwanza kabisa ambayo ndo unaona hii nimepiga drugs hapa ilikuwa ni mwana au ilikuwaje? Yaani hiyo situation ilikuwaje? Au ulikuwa hata hujui kama hii ni drugs na utumia?
thank you. Yani mimi kajua hii kama tu nani ganja,
Okay.
Steam tu.
Mm.
kitaka nitaacha.
Ulipewa
Kwa hiyo
na mwana au ilikuwaje?
nafikiri nilienda sehemu
Mm.
kapata nenda sehemu town.
Kinondoni sasa.
Kinondoni.
Ukamoka ukasikia raha.
Kwa hiyo nikajua nafuta tu hapa yani, alafu hii nitaacha kitaka. Na nilikaa kama wiki mbili ngapi nikasema sitaki, ikakuwa sijui ndio ikaanza kuletea tatizo.
Okay, so ulivuta excessively kwa muda fulani.
Yeah. Alafu baadaye nikasema sitaki, basi sitaki.
Okay. Hiyo ilikuwa ni kama unatoka unaenda zako pale Kinondoni unapiga alafu unarudi unapiga. Okay.
Hivyo yani nikiingia zangu studio wapi ndio kurekodi, nashtua tu. Kwa namna inanifanya lakini yani sijui iko jini gani yani.
Ilikuwa kwa sababu ulikuwa unatumia ganja ya kawaida au ulikuwa utumii kabisa?
Ganja zamani sana. Mimi siwezi ganja.
Kwa yani kwa sababu inavyofahamika ni kwamba ina feel tofauti.
Siwezi ganja.
Haiwezi ikawa ina feel sawa na kile cha nyuma cha kawaida. Ulikuwa unotice kwamba hichi kitu unachokitumia hichi kipya?
Sikuwa hapo, sikuwa nilikuwa naona tuna yani sikuwa hivyo. Ilikuwa inanishinda lakini pia yani kuna namna najiona kuna kitu inanishinda kizunguzungu ni nini chefuchefu lakini ilikuwa yani nafikiri muda ambao sasa naanza kuona vitu haviendi sawa ndo ilivyokuja kuingia baadaye. Lakini si kwamba eti nilikuwa wakati niko kwenye mziki navuta madawa, no, mimi sikuwa navuta madawa.
Kwa kifupi hukufanya kwa ajili ya starehe wala kwa ajili ya stress.
Yani ndio maana I hate it, sipendi harufu yake, sipendi steam yake, sipendi nini. Itokea tu. Sipendi kabisa. Yani ikikuja tu kitu. Yeah.
Okay.
Na watu ambao ulipiga nao walikuwa ni washikaji zako tu fresh. Wao vipi?
Washikaji unaokutana nao huko manjiani, sio washikaji zangu mimi. Manjiani huko. Watu wale wewe vipi wewe hivyo mnakutana tu. Sio kwamba eti washikaji zako. Na inakuwaga inaga washikaji zako. Washikaji zako wanakuwa wanachangia tu sehemu ndogo tena ambao ukiwa hawana akili timamu na hawajui kwamba hiyo ni tatizo, au wengine inawezekana pia washikaji zako wanaona kwamba sawa tu. Unajua, lakini washikaji mnakutana nao manjiani tu.
Yeah. Yeah.
Wapo tu.
Mwanzoni nilidhani uli notice kwamba vitu labda viendi sawa ukaona mahali utulie napo. Lakini unavyosema wewe ulianza kunotice kwamba mishe zako haziendi sawa hata kabla hujavuta. Ni vitu gani vilitokea?
Yeah.
Nini kilisababisha kutokwenda sawa?
Man, yani kazi, mimi napenda mziki, mimi kitu hamna kitu kingine napenda zaidi ya mziki.
Mziki ulikuwa unashuka au ilikuwa ni nini unachokuwa unaona?
Kwa kazi kwa zinashuka, sipati vile kazi wakati nafanya sana kazi huone sikuwa natumia kitu chochote. Umeelewa?
Na kwa zilipungua pale.
Yani situmii madawa, situmii nini, sijui mapombe haya. Kwa hiyo nilikuwa busy. Lakini baadaye vitu nikaanza kupata muda mwingi wa kuwa nazurura zurura yani. Kwa huko kuja kuzurura zurura sasa ndo nikakutana na vitu. Nafikiri nilikutana na vitu na watu ambao sikutakiwa kukutana nao. Ndo nikakutana nao hilo jambo.
Wanasaikolojia wanasema addiction ni ugonjwa. Sio sisi tunavyochukulia kikawaida ni kama unavuta hivi wewe umeamua bana hii. Lakini wanasema ni ugonjwa kwa sababu ni kitu ambacho wewe huwezi kujizuia. Unakubaliana nao kwamba ni ugonjwa na imesha kufikia kwamba mimi sasa hivi ninaumwa hichi kitu sio.
Sisi wote tunaumwa. Sisi wote tunaumwa.
Mimi siumi Chidi bana.
Unaumwa.
Anaumwa na nini tena jamani?
Nikwambie kitu, ngoja nikwambie. Yaani kila asilimia ya binadamu tuna tatizo. Wewe sasa hivi unaona hivyo, lakini kuna namna, kuna vitu vingine vyako ni tatizo.
Kweli.
Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuna mtu labda akutumia message ukiwa peke yako sasa au kuna mila tati, yani tuna damage tunazo
Inakuirritate.
Kujitenga kama mwenyewe.
binadamu tunazo. Kwa hiyo inavyokuwa inaongezeka mara kwa mara kwa sekunde ndo tatizo. Lakini ulevi addiction ni vitu vingi sana. Addiction sio madawa, sio mapombe. Addiction, kuna mtu ana addiction ya kula, anakula sana. Kuna mtu muongo sana.
Addiction.
Yaani anakaa anaongopa tu, anadanganya tu, anadanganya, tayari addiction.
Yeah.
Si umeelewa? Kuna mtu ana addiction na mwanamke, hawezi kukaa yani kulala peke yake. Lazima awe na mwanamke, lazima awe na mwanamke, lazima awe na mwanamke, lazima awe na mwanamke, tayari ni addiction. Kwa sisi wengi hapa tuna addiction zetu ndani automatically. Lakini vizuri tu kutokuwa na addiction ambayo watu wataiona. Langa marehemu, mimi nampenda sana Langa, unajua. Marehemu aliniambia, Chidi, hakuna kitu kibaya kama watu wakijua una tatizo la madawa. Yaani sitokuja kusahau.
Eh.
Kwenye gari tumetoka Mbeya, mimi nimekaa sukuma, yeye yuko nyuma hapa.
Eh. Eh.
Niambia usikubali watu wajue. Mimi nikakaa kama mwezi mmoja nafikiri unakamatwa airport ile Millard. Boom.
Hapo yeye alikuwa anajua kwamba unatumia lakini.
Anajua mimi natumia. Lakini ananiambia hakuna kitu kibaya, usikubali kama watu waje wajue unatumia drugs.
Mm.
Marehemu Langa kileo.
Eh.
Alikufafanulia kwamba anamaanisha
Tumetoka safari Mbeya, mimi nipo kwenye mashine, yeye yuko nyuma. Ananiambia kuna kitu alinikera kama namsema. Nikamwambia lakini Chidi, hakuna kitu kibaya kama watu wajue kujua unatumia, yani unahusika na drugs.
Mm.
Nafikiri kama mwezi miwili mitatu unakuja kamatwa airport, watu sasa wanajua.
By the time lakini yeye alikuwa anajulikana kwamba anatumia drugs.
Anatumia. Yeah, I'm sorry kuongelea majina mengine, lakini hata Albert Mangwair marehemu alikuwa anatumia, lakini mmoja Mangwair mpole.
Mm.
Kwa hiyo kipindi kile kwa wasema watu Chidi Chidi, ukimtu kama Mangwair watu waongei. So decent, mpole. Anatumia. Ngwea akubeba madawa. Wanaposema eti atabeba madawa, Ngwea angeweza vipi kubeba madawa bwana, nguvu yake anatoa wapi? Ngwea alikuwa haiko fit.
Mm.
Aitumia madawa. Ndio maana yeye na mwenzie nani yule MT nini wamezima wote, mwenzie kaamka kidogo yeye.
M to the P. Mm.
Marehemu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Wanatumia kwanza watu wengi. Mimi siko tu hapo kutaja nani nani nani. Alafu mimi pia sitaji mtu kama sijakaa naye.
Mm.
Yaani kama tukukaa wote maskani, mimi sitaji.
Mm. Eh.
Nasikia tu story bwana fulani anavuta.
Eh.
Nasikia bwana fulani anavuta.
Eh.
Lakini kama tujai kukaa wote pamoja, sasa unasemaje si umbea au unakuwa?
Mm. Eh.
Huwezi sema drugs mpaka ukae na mtu. Watu tukaa wote tukasaga kiwembe tukafanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hata kuiongelea naongelea tu kwa sababu watu tayari inajulikana ni tatizo, lakini sipendi kuiongelea sana.
Mm. Mm. Yeah.
na marehemu hao walivyokuwa uliwahi kuona wanajaribu kutaka kutoka hata mara moja?
Sijui maisha yao. Nasemea tu kwamba watu wengi wanatumia, lakini watu wanakuwa iko chini, si ushaelewa?
Kama Langa alikuonya usijitumie lakini usije ukajulikana.
Wengi. Yani watu sijui.
Ulivyojulikana ulijutia, unahisi usingejulikana ungeendelea
Mpaka leo najuta, nimeachana na huko lakini najuta mpaka leo.
Uligundua lini kwamba ni tatizo? Kama ulivyosema kila mtu ana addiction yake, lakini mpaka ikitoka labda ndo inaweza ikawa ndo hey, kama tatizo limekuwa kubwa. Wewe uligundua kwako lini kwamba hii kitu ninachokichukua hii ni tatizo kwangu hapa ilipo?
Nilichelewa kidogo, nilichelewa kwa sababu nilichelewa yani. Ilichukua kwa muda kidogo.
Wakati uko na Langa hata kwenye ile conversation ulishajua kabisa kwamba hichi ninachokifanya ni tatizo na itakuwa tatizo kwangu. Ulikuwa unataka kuacha pale au ulikuwa bado?
Sikuwa nataka kuacha kwa tena niambia hivyo.
Eh.
Baada ya muda ndo nikataka kuacha.
Ilikuwa inakupa nini ambacho unaona ndo
Hamna kitu, yani hamna kitu unachotoa, ni ujinga tu, uchafu tu.
Mm.
Ni uchafu tu. Unakuwa uko smart, uko sawa, uli vizuri, system yako yaendi sawa kibinadamu.
Mm.
Watu kama hivyo wanakuwa na tofauti. Ukiingia sehemu weka uzu, unachukulia tu poa tu, vipi, yani unakuwa uko normal. Kwa wewe so kitu cha
Kuna mtu anasema mimi nikinywa pombe bana napata confidence, naongea aina fulani na nini.
no.
Ilikuwa inakuongezea hicho au ilikuwa
Mm.
Kwanza mimi kienda kwenye show situmii kitu chochote. Hata time hiyo, mimi niko hivyo.
Eh.
Hata time hiyo sasa natumia.
Eh.
Mimi kama na show sivuti, sinywi, sifanyi chochote.
Eh.
Mimi naingia normal.
na mizuka yako tu.
Mziki si unajua inatakiwa uwe, unajua kuna watu wengi, kuna tulikuwa tunaongea kuna mwanamuziki na kuna msanii. Wasanii ndio wapo wengi sasa hivi. Lakini wanamuziki ni wachache. Sasa mimi ni mwanamuziki, mimi sio msanii. Kwa hiyo sitaki eti mpaka nitumie kitu fulani.
Ndio upate hiyo nguvu.
Mm.
No, mimi najua nafanya hivi nafanya.
Kipindi unatumia hapa katikati ambacho kilikuwa ni kibaya sana kwako. Hapo umesema hulaumu wasanii ambao walikuwa ukiwapa collab free, ila kwa stories za studio na vijiweni ulikuwa ukiomba msaada kwa wasanii wengi ambao uliwasaidia wewe, alafu wanashindwa kukusaidia kile kipindi, ulikuwa unalalamika sana. Kuna kipindi hadi ulimention nafikiri ni Mwana FA, japo mbeleni alikuja akakusaidia.
Mwana FA ni kitu tofauti. Kwanza namshukuru sana. Tuko karibu, tunazungumza vizuri.
Mm. Mm.
Na kuna jambo kanifanyia ambalo kibinadamu yani nimeshukuru kwa sasa hivi pia.
Mm.
Kabisa.
Jambo lenyewe likiwa ni pamoja na ile la kupeleka rehab.
Ni mheshimiwa unajua.
Yeah.
Kwa hiyo najaribu ku balance ninachotaka kukisema.
Mm.
Nisiongee tu kama namuongelea nani MC si nani MC James, MC Chozi si nani, ni mheshimiwa na yuko karibu, yani yuko karibu na kuna kitu kanifanyia ambacho sioni cha kusema hapa, ambacho mimi nimeona yes, safi, thank you brothers. Lakini sio kwamba eti kwa sababu nilimsaidia. Kama ninavyosema, mimi nilikuwa nafanya zamani vitu, hao washikaji zangu wote wanajua jamaa ana roho nzuri tu. Huyu jamaa ana roho nzuri tu. Umeelewa? Kwa hiyo sio kwamba eti mimi mheshimiwa bwana mimi na respect kabisa, lakini kweli kuna vitu vingine lakini na respect sana. Na hata sasa hivi yuko karibu sana. Sana.
Yeah.
Nashukuru sana. Yuko karibu sana kwa kweli.
Okay.
Drugs zina tabia ya
Mbona tumeng'ang'ania drugs mwangu wangu?
Ngoja kidogo tukae hapo, tusiondoke kabla.
Mimi naweza nikamuelewa Frida kwa sababu pia mimi naamini maneno yako leo hii yanaweza kugusa maisha ya watu wengi sana.
Ni yeah.
Kwa sababu wanasema experience is the best teacher.
The best teacher.
Uzoefu wako wewe katika kipindi kigumu inaweza kunyanyua wengi, lakini pia inaweza kufungua wengi macho.
Kutokana na nilivyohangaika miaka mingi Millard,
Yeah.
naogopa sana kuongelea hii. Yaani naogopa sana kuongelea drugs.
Yeah.
Na najua ni kitu gani.
Yeah.
Yaani mimi nakijua ni kitu gani.
Mm.
Unaweza ukasema we, ukaongea we, afu kesho kutwa
Mm.
ninakijua, yaani nimerudia rudia sana katika kwenye kufight.
Yeah.
Kwa hiyo sasa jinsi gani najiona
Mm.
sasa hivi eti niko hivi, yani mimi niko mimi ningekuja hapa ningekuwa shawaka.
Mm.
Si umeelewa mimi? Na ungegundua uka kawaka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ninapojijua jinsi gani yani iko siitaki. Najiweka mbali pia kuiongelea sana. Kuna watu wana nuksi zao tu, kuna watu wengine wamekaa nao pia wapendi, kuna watu wengine hawataki, kuna watu wanachukulia hata lodi tu huyu ana lolote.
Mm. Mm. Mm.
Kesho tu mtasikia mara ngapi, kesho. Kwa hiyo naogopa hiyo. Nataka nibaki na life kwa bwana, hii sio tena, yani mimi sipo tena huku. Na pia watu waendelee kuniombea dua, sio umeelewa?
Inshallah.
Kusaidia.
Lakini kuiongelea ni kitu kibaya sana. Nimekwambia marehemu Langa alisema yani hakuna kitu utakiwi kukubali kama watu wajue drugs. Sasa mimi ndo naijua kwa, yani nimekuja nikakutana nayo ile marehemu hayupo.
Mm.
Kwa hiyo imesumbua sana muda mwingi.
Yeah.
Alafu pia naona watu no, sina muda wa kuambia sana watu kuhusu madawa. Si umeelewa?
Mm.
Ila watu tu wawe makini, wasiingie kwenye madawa.
Mm.
Na vile vile wanaohusika na kuyazuia wayazuie yasiingie.
Mm.
Kwa sababu haukame yanaingia. Yaani
Yeah.
serikali inajitahidi sana. Inajitahidi sana, lakini inabidi jitahidi kweli.
Mm.
Kwa sababu yapo yanaingia, yani chochote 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 yapo. Kwa hiyo vijana wanakutana nayo, watoto wetu hao nani wanataka ni washauri.
Mm. Yeah.
Kukutana nayo. Na vijana wengi ni wa vijana wale ambao wao katika maisha magumu na mabovu ya chini ambayo wao hawaelewi tena kuhusu usimwambie eti nisivute ama nisinywe. Wengi ambao hata hivi interview hawaoni. Yaani mtu simu hana. Si umeelewa?
Yeah.
Mvutaji.
Yeah.
Mvutaji simu anapata vipi bwana mimi?
Yeah.
Yaani wako mtaani.
Mm.
Kwa hiyo wao wanaishi hivyo. Kwa hiyo kuambia wale ni kusema serikali isaidie, isaidie, isaidie kweli kuyaondoa
Mm.
mtaani. Yasiingie airport, kama ndio kwenye reli, kama baharini, yani yasiingie.
Mm.
Lakini inajitahidi serikali sana kuyazuia. Sasa hivi hayapo mengi. Kuna kipindi ilikuwa mengi, sasa hivi hayapo.
Okay. Okay.
Unaweza ukawapa maua yao wale ambao walikusaidia wewe kwenda rehab.
Mimi kila mtu nampa maua yake, sio hao tu, hata wewe. Yaani mimi kuwepo hapa nampa kila mtu maua, sina special kwa sababu najijua nimefanyaje.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu nampa maua.
Mm. Mm.
Kila mtu nampa maua. Si nimekwambia mfano mheshimiwa, nimekwambia Fera yupo yani.
Mm.
Kwa hiyo Mimi kila mtu naomba maua. Hapa niko hapa natoa maua.
Kuna list nyingine nilisikia kuna Diamond, kuna Basata.
Diamond, Diamond kafanya. Wakati niko huko Diamond kafanya, kuna kiasi alikitoa, niko sikosi chipsi kuku.
Oh, yani alilipia gharama za wewe kukaa pale.
Kuna namna, kuna hela alifanya. Kafanya Diamond kafanya. Na hata pia alivyotoka kafanya pia, nilipewa kuna package nilipewa, nikaambiwa hii mdogo wako kakupatia hii.
Kakupatia.
Namshukuru sana pia naye, tuko pamoja sana. Bwana Nasib.
Yeah. Hii haikuwa mara yako ya kwanza kwenda rehab. Hii imekuwa ni mara ya ngapi? Kama ya tatu kama sijakosea.
Mara 4 ya 3 hivi.
Kuna utofauti wowote wa hii ya sasa na zingine zilizopita? Unavyojifeel, unajiona?
Najiona tofauti. Akili pia inachoka. Akili inachoka, mwili unachoka, alafu kuna namna mimi nilifika yani mpaka nimetoka, nimeenda. Nimeona hii sasa hii basi. Akili imechoka. Choka sana. Nachoka na unajua, unaweza kuwa usikilizi watu wanasema nini, lakini una saa zingine unasikia. Mitandao ni watu wanaongea, unajua watu wanaongea, watu yani redioni wapi. Lakini mimi mwenyewe akili tu ilichoka.
Na hii ya mwisho ulikwenda kwa hiari au ulipelekwa?
Serikali ilinikamata. Ndio, yani kama walinichukua kwa namna yani kwamba pop nilichukuliwa.
Ulikamatwa kama kukamatwa kabisa? Okay.
Alafu nilikuwa na vidonda kwenye miguu. Kwa hiyo ilinichukua sasa tuweke sawa. Nashukuru hiyo pia. Umeona, yani sina kubwa, lakini kuna kubwa nimefanya, watu wanakuwa na wakuachi.
Yes.
Sio, umeelewa? Hicho nashukuru kabisa kabisa. Hawakuachi. Wakanichukua, kaniangalia.
Okay.
Nilichukuliwa.
Ugumu wake ukiwa soba ni upi?
Okay.
Ukiwa ndani mule.
Hamna kitu kigumu kama kukosa uhuru. Kwa hiyo ni ugumu ni mkubwa sana. Kukosa uhuru, hamna kitu. Unakaa hapo hapo, yani kama hapa, unakaa hapa, unaenda chooni pale, unarudi hapa, unalala hapa, unakaa pale, ngumu sana. Lakini
Na walivyokuchukua baada ya hapo ikawa hiari kwamba bana kama ilikuwa ni chini ya ulinzi.
nimechukuliwa, nikawekwa sawa, nikaamua mwenyewe. Nikasema nitapigana.
Umekaa ndani ya muda gani kule?
Miezi 9.
Miezi 9. Na ratiba ilikuwaje ukiwa rehab? Unaamka saa ngapi? Mnakula, mnalala?
Asubuhi kama kawaida na nini? Kawaida asubuhi, mchana chakula, usiku chakula, kulala mapema, kuamka, dawa kunywa. Yep, hivyo tu.
Kuna shughuli mnafanya.
Kujiweka busy, inategemea unafanya mazoezi, unazunguka zunguka na nini.
Kuna kipindi wakati hiyo miezi 9 upo kule, kuna taarifa zimevuja zaidi ya mara 2 au 3 Chidi kafariki. Sana.
Chidi kafariki.
Na sijui kama uliziona ukiwa kule. Zilikuwa zinatusumbua.
Nishakufa zamani. Mimi nimejifia zamani. Nashangaa ukisema nimekufa sijuzi hapa. Mimi mbona nimekufa zamani sana. Hao wanaosema nimekufa juzi. Mimi nimekufa zamani mbona. Zamani. Anyway, maneno tu, unajua watu wanapokuwa wamekukosa kukuona muda mrefu. Haiwezekani Chidi kafa afa muone msiba wala muone wapi taarifa wala nini, haiwezekani. Hivi Millard unakumbuka nilikumaindigi lakini umeona nilipata matatizo Dodoma. Alafu kuna mtu ndo akahojiwa nafikiri na Millard Ayo. Ndo akaelezea. Chidi alikiona kimbia na gari nika sasa Millard mbona hajaje kuniona? Anioji mwenyewe. Yaani vile unatakiwa Millard, mimi namuoji mwenyewe, Chidi mimi namfuata. Sababu watu wengine wanakuja hoji mwenyewe. Unakumbuka Dodoma? Nilipata kama matatizo fulani. Vitu ambavyo vimepita. Yaani nimepita vitu vingi. Nilipata matatizo nikakaa ndani nini? Unajua nikaa ndani, kaa jela.
Kwa muda gani?
Ya muda si kwa muda miezi ngapi, si 6 si 7.
Ilikuwa issue nini?
Matatizo hayo hayo ndo nasemea tu, yani kwa jinsi nimekumbuka tu matatizo hayo hayo.
Ulifanya kitu gani mpaka wakakuweka?
Nikutwa na nini sijui kete sijui nini zile.
Ah.
Kutwa na kete ya.
Ni tofauti na ile airport.
Tofauti ni ripoti ile kesi nyingine, ile hiyo ni kesi nyingine. Nilikuwa nahangaika sana. Maisha yamebadilika. Na kunywa maji sasa hivi.
Inanikumbusha ilikuwa ni mwaka 2018 ambapo ulikamatwa na dawa za kulevya na ikiwa ni mara ya tatu ile.
Watu wakae mbali sana haya mambo na vivyo tusiongee sana, wasije wakanisikia mabosi wakanimind. Wana mabosi wao, unajua ni kitu pia kina target. Unavyoongelea sana kuna watu ambao wanakuangalia wanakuona huyu mbona anaongelea sana, wanaweza kuona kutengenezea matatizo. Watu sasa ambao wanaona huyu mbona anaongea sana.
Kanagusa biashara yetu.
Vipi ni mbaya sana kwa sisi ambao kama hivyo wazazi wetu wako nyumba za kawaida tu na nini. Tumeelewa, sio kwamba eti nyumba kuna ulinzi nini, kwa mimi na mzazi wangu, unaona kwamba ndio maana naona hapa nisiongelee sana. Kuna watu wanakuangalia tu unajua. Yuko kwa miradi yao leo anaongelea huyu vipi? Kwani wamempa mchongo nini? Mbaya sana. Kwa hiyo nisiingie sana huko.
Naomba nikuulize hili swali na nisamee kidogo.
Ni swali gani?
Najua umesema hautaki kuongelea sana, lakini naomba nilikuulize tena. Kwa sasa umeacha kabisa kwa sasa?
Kabisa.
Kwa muda gani kutoka umetoka soba?
Nakwambia miezi 9 nimekaa na nimetoka sasa hivi maana ukaribia 11. Si nimeacha kabisa. Kabisa, kabisa.
Na hii ndo muda mrefu zaidi umewahi kuacha.
Kabisa. Hii ndo muda mrefu sana.
Na hutumii chochote ambacho kina kilevi.
Situmii.
Okay?
Akili unaiona imefunguka tofauti au?
Naam, najiona. Sasa hivi ndo na njaa, nataka hela, nataka nini, nataka kazi, nataka mipango, nataka nini. Sasa hivi naona mimi na njaa, naona sipo mbali sana, sio mzee hivyo.
Haujazeeka bana.
Si ndio maana, sio mkubwa sana.
Haujazeeka.
Kwa hiyo naona ndo na njaa.
Eti sio mkubwa sana.
Si mimi utanichangia kidogo rafiki yangu, nipe kama na mimi mihela rafiki yangu.
Lakini wewe unajua mimi nimekuwa on your side upande wako kitambo.
Mihela utanipa inabidi unipe mihela. Unajua au vipi bwana?
Sasa umesema wakati unatoka kuna mafungu mafungu hapo umepata.
Ndoto mpya ni
Vipi, kuna usafiri tayari ushapata, una sehemu ya kuishi poa?
Hivyo sitaki kuzungumza. Kuna namna sitaki kuzungumza.
Ndoto mpya ni ipi sasa hivi Chidi?
Ila ndoto mpya. Ndoto mpya ni kuangalia Mungu amenipa nafasi tena tena na tena na tena na tena, kwa hiyo nisicheze nayo, niangalie sasa hivi uzazi ukubwa, maisha na nini, na kukua karibu na watu, marafiki, kujitahidi watu wao marafiki waone kwamba bwana sio tena kule, sio kama eti kuna kitu kikubwa sana niko nacho, lakini kujua kwamba sasa kama hivyo umri unaenda.
Kweli.
Unaona?
Kwenye muziki bado una matumaini napo kwamba watakupeleka sehemu?
Oh sana, mimi muziki ni kipaji kwangu. Oh sana, muziki ni kipaji. Na record, nimerecord. Yeah, nimerecord.
Kama ngoma ngapi hivi toka umetoka Rehab?
Kama 7 hivi, nimerecord.
Na your vocals are back.
Mwenyewe mwenyewe.
Kuna collab sasa nikizisema hapa so si collab zenyewe zisitokee tu bure. Nimerekodi lakini nimerekodi.
Hapo umesema uzazi.
Chidi mwoga sana wazazi.
Hapo kuna mahali umesema uzazi. Najua tuna celebrate miaka 40 ya uhai wako Oktoba 13. Una mtoto? Au una watoto?
Aliposti juzi.
Ni vizuri kusikia kutoka kwako kabisa.
Watoto na
Unao wangapi?
Wangapi?
siri yangu.
Okay, wanazidi watatu.
Wanazidi watatu.
Wanafika 7. Wa kwanza na miaka mingapi?
Bana Millard.
Sio mbaya kujua.
Na watoto hapo.
Mke.
Ulimposti juzi yule, hebu tuelezee kuhusiana na yule binti yako. Umri wake na yeye ndo wa kwanza ama
Sitaki kusema umri wake. Sitaki kusema umri wake, lakini
Okay.
mke. Unataka nikuoe nini?
Tena Bwana Rashidi mimi akaamua kunitunuku.
Mke sina, lakini nina mtu
mchumba?
ambaye muda wote
Mmekuwa wote lakini muda mrefu.
Mtu wangu yupo muda mrefu sana na ananisaidia sana kiukweli.
Ndio yule uliwahi kumuongelea kipindi kilichopita, alikuwa akikusaidia pia.
Yeah, nani kifupi ni mtu yupo na ananisaidia na tuna mipango, kwa hiyo tunaangalia tukiweka sawa na nini na nini tutatangaza na sisi.
Ndoa.
Naoa nini naoa naoa
Mmebahatika kupata naye mtoto?
bado.
Okay.
Na watoto wao wengine ni wa mama mmoja ama ni mama tofauti?
Mmekuwa
Vipi rafiki yangu?
Kuna kesho kuta Dudu Baya aliwahi kujitokezaga mtoto akasema ni wa kwake, akasema mtoto wa Dudu Baya.
Dudu chizi.
Sija akajitokeza na watoto wengine.
Chizi tu ana lolote. Wa nini bwana unamleta hapa?
Umekuwa naye miaka mingapi Chidi lakini mama yetu?
Nani? Niko naye muda mrefu. Bwana, mbona tuongelee vitu vingine mnaning'ang'ania?
Tunakuja
Hivyo ni vingine ujue.
Mnakuja
Tunakuja Benzino.
Hivyo ni vingine Benzino.
mnanichimba.
Bana, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. We ni Rashid.
Ndio.
Najua ni Muislamu.
Ndio.
Na katika stories zetu mimi na wewe hatujawahi sana kuzungumzia ukaribu wako wewe na dini, ukaribu wako wewe na Mungu. If you don't mind, kuna namna gani ambavyo sasa hivi umemrudia Mungu au umejiweka karibu yake baada ya kuona amekuvusha kwenye mitihani mingi?
Yeah. Kweli. Kwanza katika kupita kwangu shule nilikuwa na mtolo mtolo, yani na haribu haribu. Pia sipendai kusema sana, lakini niliwahi kupita Al Haramain. Kwa hivyo kuna namna yani dini ilikuja yani wakati ambao bado tu chakalamu, lakini kwa hiyo Mungu Mungu namheshimu sana, na Mungu bwana ndio kila kitu. Millard. Yani tusingekuwa hapa wote. Kuna imani yangu ni kubwa. Mimi imani yangu ni kubwa mpaka huwa naogopa kuongelea dini. Ya, imani yangu ni kubwa sana na Mwenyezi Mungu ananijalia sana sana. Ananiokoa sana. Nimepata vitu vingi ambavyo kama angetaka ningekuwa tayari nishaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo naomba dua, nasoma dua. Najua kuna Mungu. Najua kazi hii nafanya, lakini baadaye mbeleni huko kuna muda yani sasa unaanza kufanya ibada. Ibada ni kila siku.
Yeah.
Lakini kuna hizi kazi sasa hivi tu za muziki hizi unaenda starehe wapi klabu nini. Lakini najua Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndo kanipa sauti ya ndani.
Okay.
Hiyo nayoimba hiyo ni yeye ndo sauti.
Yeah.
Chidi bwana sauti nzuri, lakini ni yeye ndo amenipa.
Na huwa unapata nafasi ya kwenda msikitini?
Napata. Napata nafasi. Yaani napata vizuri tu. Na naomba dua kila siku kwa sababu mimi ni mtu ambaye naogopa sana kufa. Kila siku lazima niwaze kufa. Nimekaa nayo miaka mingi hiyo, najaribu initoke lakini naona haitoki. Kila siku nawaza kufa.
kwamba unakuwa na wazaji.
Nawaza kuna day nitakufa. Sasa nikifa sijui itakuwaje. Yaani sijui itakuwaje, naenda wapi, unaumia, umia, yaani itakuwaje kwa Mwenyezi Mungu. Yaani naogopa kila siku kufa.
Okay. Umejiandaa lakini sasa kwa sababu kiibada, sina wote
Yaani amejiandaa kufa?
Kiibada, yes.
tunafahamu.